Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibai almushahidina walmushahidati, ahlan bikum jami'an. Yaqulu ta'ala, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha tufahamu maneno yake, na Mwenyezi Mungu aliposema afala yatadabbaruna alqur'ana, anamaanisha kila mmoja wetu ana haki ya kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo amri imekuja kwetu sisi sote tuwe ni wenye kufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu, wala sio kwa watu special ama pote special ndio wanafaa wafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sote ni masulia, kila mmoja ni masulia juu ya nafsi yake katika dini. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia afala yatadabbaruna alquran, sote tunafaa tufahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la kuzunisha ni kuwa mlango wa tadabbar, milango ya kufahamu Qur'ani tumeifunga na tukawa ni wenye kuwatishia watu kwamba lao kutaka kutadabbar Qur'ani ni mpaka ujue ilmu ya nahwu, mpaka ujue ilmu sarfa, ujue ilmu balagha, ujue yani nasikh mansukh. Yani wanavyokutishia ni kama kwamba hawataki mtu yoyote mwingine awe ni mwenye kutadabbar Qur'an, bali ni kinyume cha na wanavyosema. Qur'ani haitaka uwe na ilmu nahwu wala ilmu balagha wala mambo ya nasikh almansukh, la abadan. Hii ni khitabullah, ni ilmu ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni khitabu Mwenyezi Mungu anazungumza na mja wake ambaye ni mwanadamu. Kwa hivyo haitaki ilmu kubwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani atuambia kwamba nimewasahalishia hii Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani ni sahali kuifahamu ikiwa tutakuwa ni wenye kufuata kaida ambazo kwamba aloziziweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu chake. Kwa hivyo ufahamu wa Qur'ani, tadabbar, ni kila mmoja wetu ana haki, na wala sio kama wale wanaodai kwamba walopita wao ndio walofahamu zaidi na wao ndio walokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. La abadan, la abadan. Wao wamefahamu kulingana na asri ama zama walizokuwa nazo na kulingana na ule mustawa wa fikra walokuwa nazo wakati ule, na hawalaumiwi kwa sababu kila mmoja anaenda kulingana na fikra za zama zile ambazo kwamba alizokuweko. Na sisi tuko zama zingine ambazo kwamba kila mmoja wetu fikra zetu zimezidi kuwa kubwa. Kwa hivyo kila mmoja wetu ni lazima awe ni mwenye kurudi tena ndani ya Qur'ani kutadabbar bila ya kutegemea al-awwalina, wale wa mwanzo, kwa sababu wao hatuwalaumu, wao wametafsiri na kufahamu Qur'ani kulingana na ufahamu wao, na sisi tuko na haki kurudi tena ndani ya Qur'ani ili tuifahamu kulingana na fikra zetu tulizonazo wakati huu na ufahamu wetu ambao kwamba tulionao wakati huu. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kutuambia kwenye aya nyingine, afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Na hii ni aya ya pili ambayo kwamba Mwenyezi Mungu pia naye anatuhimiza kwamba tuwe ni wenye kuyafahamu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tusipoyafahamu ndiyo pale tunapotoa hukumu ambazo kwamba lam yunzilullahu biha min sultani, na hiyo ndo itakuwa ni shirki, na shirki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa ni wenye kuepuka watu kama hao, wakati aliposema inna Allaha bari'u minal mushrikina wa rasulahu. Mwenyezi Mungu yaumul qiyama hamaanishi kwamba mushrikina ni wale waliokuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Makureishi, la, mushrikina wanamaanisha, Mwenyezi Mungu anamaanisha hapa kwenye aya ni yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kufuata jambo ambalo kwamba hakuliteremsha Mwenyezi Mungu katika kitabu chake ama hakulitaja Mwenyezi Mungu katika kitabu chake, Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema bari unatakuwa mbali na hao, na mtume pia naye atakuwa mbali na hao, kwa sababu wameenda kinyume cha mafunzo aliyotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halqa yetu ya leo tutazungumzia kuhusu alfarqu baina naswata wa samia. Hivi vilma viwili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amevitaja ndani ya Qur'an, na kama tunavyosema maadamu ni vilma viwili tofauti, kwa hivyo la yumkin likalimataini mukhtalifataini an takuna lahuma nafsu dalala. Hii ni kaida aloiweka mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani katika Suratu Zumar, wakati aliposema daraba Allahu mathalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun wa rajulan salaman lirajulin hal yastawiyani alhamdulillahi walakin, Mwenyezi Mungu asema alhamdulillah walakin aktharahum la ya'lamun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'an kwamba haifai, haiwezekani kwamba dalala, kwa sababu mfano huu anaopigia wa vilma vyake viliomo ndani ya Qur'ani, yani kilma kimoja hakifai kuwa na dalala mbili, kila kilma kiko na dalala yake haswa. Rajulan fihi shurakao mutashakisun wa rajulan salama lirajulin hal yastawiyani mathalan. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni moja katika kaida ambazo kwamba tulizozitaja, kaida za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizoziweka ili tupate kufahamu maneno yake. Kwa hivyo leo tunaangalia alfarqu baina naswata wa samia. Nini maana dalala ya naswata ndani ya Qur'anul Karim? Dalala ya naswata ndani ya Qur'anul Karim maana yake kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu katika Suratul A'raf aya ya 204. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa idha quriya alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Hapa ndani ya aya moja Mwenyezi Mungu ametaja vilma viwili tofauti. Ametaja as-sam'i wal-insat, amevitaja ndani ya aya moja. Kwa hivyo ujue kwamba maadamu Mwenyezi Mungu ametaja vilma viwili ndani ya Qur'an, kwa hivyo haviwezekani kuwa na dalala moja, lazima zitofautiane, hii ina dalala yake na hii ina dalala yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa tuambia wa idha quri'a alqur'ani fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Hapa Mwenyezi Mungu ametanguliza sam'i, lakini nini maana ya naswata? Hapa Mwenyezi Mungu amesema wa ansitu. Nini maana ya naswata? Naswata ni kusikia, lakini kusikia kwenyewe ni kwamba ni yale mawimbi ya sauti, mtu anapozungumza yale mawimbi ya sauti kuingia katika masikio, hiyo ndo maana ya naswata. Lakini as-sam'i ni yale mawimbi baada ya kuingia katika sikio ni uyafikishe kwenye akili ili upate kufanya tahlil na kufahamu yale maneno yalosemwa, hiyo ndiyo as-sam'i. Kwa hivyo al-insati ni sauti, ni yani waves za sauti kuingia katika akili yako, yani ni kuziruhusu waves za sauti kuingia akili kwenye sikio lako, afwan. Hiyo ndo maana al-insat. Lakini as-sam'i ni kwamba ile sauti uifikishe mpaka kwenye akili yako ili upate kufahamu yale maneno uloyasikia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala daiman utaona ametanguliza fastami'u lahu wa ansitu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametanguliza fastami'u lahu? Kwa sababu as-sam'i kwa Mwenyezi Mungu ndio muhimu zaidi kuliko al-insat. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fastami'u lahu, yani sio kusikia tu, sio kuruhusu mawimbi ya sauti yaingie kwenye sikio upate kusikia, la, bali ni uyafikishe ndani ya akili yako ili upate kufahamu umeambiwa nini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye aya nyingine, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha, lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa kusema walahum adhanu yansituna biha, la, walahum adhanun yasmauna biha, kwa sababu muhimu ni yale maneno yafike ndani ya akili ili upate kufahamu kumezungumzwa nini. Ndio Mwenyezi Mungu anafananisha na wanyama yule mwanadamu ambaye kwamba hafikiri, yani hafahamu maneno baada ya kuwa ameingia katika masikio yake, hayapeleki kwenye akili ili apate kufahamu kwa semwa nini. Ndio Mwenyezi Mungu akamfananisha na mnyama, kwa sababu mnyama ana sikio, yansitu, anasikia, walakin la yasma, kwa sababu hana akili. Kwa hivyo hajui, atasikia sauti kwamba kitu fulani kikinguruma ama mtu akiongea anaisikia ile sauti, lakini hawezi, la yasma, hawezi kupeleka kwenye akili yake ili afanye tahlil na kufahamu yani nini maana ya maneno kama haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muhimu kwake yeye ni as-sam'i, ni kwamba maneno baada ya kusikia uyapeleke ndani ya shikio. Na ndio utakuta hata kuna baadhi ya watu ambao kwamba wale ni viziwi, hawasikii. Wale ambao hawasikii ni kwamba zile waves za sauti haziingii kwa sababu ni kiziwi. Lakini mwanadamu ametengeza ala gadget ambayo kwamba ukiiweka hapa ile sauti inakwenda direct kwenye akili, moja kwa moja kwenye akili. Kwa hivyo umuhimu ni as-sam'i wala sio al-insat. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Ahqaf aya 29 anatuambia, wa idh sarrafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una al-Qur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Mwenyezi Mungu hapa atuambia wakati alipowapeleka kundi la majini, yastami'una al-Qur'an. Na hii ndio muhimu, yastami'una al-Qur'an, yani ni wenye kufahamu, kusikia, alafu unayapeleka yale maneno kwenye akili ili upate kufahamu kumesemwa nini. Falamma hadharuhu qalu ansitu, yani sikilizeni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Mulk aya ya 10 anatuambia, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Mwenyezi Mungu anatuambia, anazungumzia kuhusu watu wale ambao kwamba watakaokuwa wameingizwa, wanaelekezwa motoni, wanaopelekwa motoni. Waqalu, na watasema, law kunna nasma'u au na'qilu. Mwenyezi Mungu akusema nansitu, law kunna nasma'u au na'qilu, na hapa au sio lilikhtiyar, yani lau tungekuwa nasma'a likay na'qil ma kunna fi ashabi sa'ir, kwa sababu kule kusikia ndio kwamba utapelekea wewe upate mwenye kufahamu yale asami, ndiyo itakupelekea upate wewe ni mwenye kufahamu yale yalosema. Kwa hivyo waqalu law kunna nasma'u au na'qilu, yani nasma' likay na'qil. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala almuhimu ni as-sam'i. Kwa hivyo al-insat was-sam'i, hivi ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo tumesema kwamba naswata ni kusikia ile sauti kufika kwenye sikio, lakini sam'i ni ile sauti uipeleke mpaka kwenye akili yako ili ufahamu kipi kilichosemwa. Hiyo ndio alfarqu baina naswata wa sami'a. Wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.